Na hizi siku mbili tatu nilikuwa nafanya upembuzi yakinifu kugundua kitu kimoja, kwa sababu nilipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz nikakuta kaandika kwamba anataka kuachia album ya Bongo Flava kabla ya Ramadhani.
Kuhusu? Oh yeah.
Ambayo albamu hiyo itakukumbusha kipindi kile ulipoanza kumpenda.
Of course, yeah.
Ehe, anasema hiyo hapo ndo anarudi kule ambako kulifanya watu wakaanza kumpenda.
Wampende.
Akasema pia kwamba Zuena na Yatapita ni uchafu, piga chini.
Kwenye hiyo album vitu ambavyo vitakuwepo.
Yani kama ushawahi kumsikia Kimba Zuena, kama ushawahi kumsikia Kimba ile Yatapita, ule ulikuwa ni uchafu tu, sio ngoma.
Vyuma.
Ila ngoma zenyewe ndo zinakuja kwenye hiyo albamu yake ya muziki wa Bongo Flava tu.
Ambayo inafuata.
Hasa kwenye vikao vyangu sisi tukakumbuka kwamba Diamond Platnumz wakati anaachia EP yake ya 4, First of All, alisema kwamba huo ni utangulizi wa albamu yake ya international album ambayo tulikuta na mapicha mengi sana kipindi kile, kashapiga na kina Wiz Khalifa, yuko na kina Alicia Keys, tukasema
Yes. Okay.
Busta Rhymes, yeah.
yes, maji yameloana hapa sasa, huyu mkubwa atatuua.
Ehe.
Ghafla bin Vusa hivi ka change gear angani, mkubwa wa kazi anatuambia tena anakuja na album ya Bongo Flava tu kabla ya Ramadhani.
Sasa si atawaimbisha wao, you never know.
Kupitia Bongo Flava.
Alicia Keys hawezi kuimba Bongo Flava
Yule akishasema ni Bongo.
Sema Diamond tayari ana kofia mbili, inabidi ukumbuke hilo.
kama wanapenda singeli. Oh yeah.
Hiyo ya international na local. Yaani wote lazima pia wahudumie kwa wakati mmoja.
Oh yeah. Hivi haiwezekani kuwaimbisha kwenye Bongo Flava au uliowataja akina Alicia Keys, Wiz Khalifa?
Na hapa
Haiwezekani, yule hawezi kutumia hela yake bure hivyo.
Kuimba Bongo Flava ni kutumia hela
ukiwa unamaanisha?
Yaani
bure. Ah, twende taratibu.
Yaani kwa maana kwamba akitaka kufanya kazi ambazo
mimi nakwambia ukweli kabisa. Sio kwamba na disrespect muziki wa Bongo Flava, lakini unajua Bongo Flava tunayoongelea ndo ile yani.
Ehe, ehe.
Amini mapenzi yaweza ua, endapo unayempenda takuzingua, nenda kamwambie yatapita, sijui Zuena.
Yatapita. Sasa upale pua. Haiwezi kwenda international hiyo sound.
Hiyo unamwekaje Wiz Khalifa au bwana unataka kucheza hela yako inaenda wapi?
Wiz Khalifa anakaa fresh tu.
Anakaa.
Kukaa anakaa inaenda wapi?
Ila si uko international.
Ah, huko uendi.
Wewe unafikiri mashabiki wa Wiz Khalifa wakisikia nenda kamwambia watu enjoy.
Wewe ndugu yangu.
Nini Richi?
Kama unataka kuchoma hela choma. Mimi nakwambia, au nadanganya pale master. Kumweka nenda
Ah, Parimasta anakubali.
Yeah.
kumweka kwenye miziki ya Bongo Flava, pure Bongo Flava ile ya Bongo ya kwetu ile.
Ehe, kumweka Alicia Keys haiwezekani.
Umweke msanii ambaye unajua unatumia pesa yako nyingi, ni kuchoma pesa.
Kweli?
Ndio maana sisi wasanii wetu wengi wanaoenda viral, wanaoenda international zaidi, muziki wanaotumia ni wanatumia tu muziki wa majirani zetu.
Kwamba
Kwani wenzetu waliwezaje? Mfano ukimzungumzia labda Wizkid, Brown Skin Girl, unapata flavor ya Alicia Keys ndio? Au na Beyonce na yeye Wizkid akiwa anafanya the same music ambayo watu pia wamemjua.
ya Beyonce, yeah. Yes.
Si ndio?
Si umeiona hiyo?
Wao wamewezaje?
Brown Skin Girl.
Wale walichoweza ni kwamba unajua Nigeria walishambulia wakiwa wengi. Wizkid kaweka, Davido kaweka, sijui Tiwa Savage kaweka, Yemi Alade kaweka, Burna Boy kaweka. Yaani walikuwa wako shazi. Kwa pale inafika tu hata wanavyoondoka wanaondoka wote. Bongo huku tunakuwa tuna mmoja, tuleo kapiga Komasava kaondoka.
Kasikilizia.
Tunajua Diamond yuko international.
Oh yeah.
Watakuja wengine hapa anaruka ruka mavokali mapopo, anashuka naye anasizi tena. Anakuja mwingine naye kagoma kake anakuja anashuka tena. Yaani sisi hatuja na listi ndefu ya washambuliaji. Yaani sisi,
So the issue ni kwamba hatuna safu ya washambuliaji wa kutosha kwenye game
What? Yeah.
asante kakaangu.
yetu kwa mara moja, si ndio?
Tuna Lewandowski
Na sio
But what
tu.
tu wa kutosha kwa mara moja, kwa maana kuwatia pressure, si ndio maana yake?
sikilizeni. But what I believe is miongoni mwa wasanii ambao wanajua kufanya promotion ya kazi zao hata iwaje ni Nasibu Diamond Platnumz.
So
Si ndio?
Anaweza, naamini ya Bongo Flava akawatia na hao, alafu
unaamini kwamba akija na ile flavor ambayo tunaizungumzia hapa ya Bongo Flava, ile atapita na nini, akafanya collaboration
Kwenye
ile nguvu
inaenda.
Bongo Flava.
anayotumia kupromote akapromote vile vile, inaenda.
Bwana wewe.
Nani anamshinda Diamond kwenye promotion ya kazi zake? Badala umshauri ya promote mziki wake uende huko, unaanza kusema haiwezekani. Eti vipi bana?
Huyu anapenda kunigombanisha. Ngoja nikwambie.
Mimi sikugombanishi.
Haya.
Mshauri ya promote kama anavyopromote kwa Masava, Bongo Flava pia ipromote hivyo hivyo, na watumia hao wao kupeleka mziki wake.
Sawa. Mimi na kwa Februari
Sio tunamtumia kutambulisha taifa letu?
tunaongelea investment ya muziki ambayo ina cost zaidi ya milioni 200 500.
Yes. Kwani kila wimbo alioimba Diamond wewe ulikuwa unakubali au promotion yake ilikusababishia?
Kwani nenda kamwambia na Komasa vipi ni hit song?
Nenda kamwambie.
Ukina Nigeria nenda kamwambia wanaimba.
Kwa sababu haikupelekwa.
Sio haikupelekwa. Unajua umeona
That time wakati pia natoka nenda kamwambie hata hizi masuala ya social networks kufanya promotion, hata kwa
Alikuwa promotion kulikuwa sio hivyo.
yani
Diamond mwenyewe pia hakuwa na hiyo push kama ambavyo iko sasa hivi.
Sio hivyo.
muziki ulivyo ndugu zangu, mimi naongelea si ukatai muziki wa Bongo Flava na usupport 100%, lakini ukitaka kwenda international
Ila
Inabidi uachane nao.
Uje shida hapa watu wataanza uje watu wataanza
Hapana. No, thank you.
Tunataka tukukoti hapo
kuja vipi?
No,
kidogo.
Nisikilize, unajua watu wataanza vipi?
ehe. Ehe.
Kani international ndo nini? International jamani ni kupenetrate kwenye mataifa ya watu.
Ni nini? Ndo kuimba
Hapa kwetu penye ni international, lakini sisi hapa ni local. International ni kwao huko, wanataka kuja labda huku.
sasa.
Ila sasa muziki wa Bongo Flava, ukiimba muziki wa Bongo Flava ukawaweka sijui kina Wiz Khalifa, sijui kina Wizkid, hiyo ngoma kutoboa sio rahisi.
Ila ehe. Ah.
Yaani huko ni kuchoma pesa.
Kwa nini?
Kuchoma pesa vipi?
Kwa sababu hawajui hawajui tunaimba nini.
Ah ah, wewe unajua ujua labda maana yake nini, lakini si ulikuwa unaukubali wewe.
Ngoja sasa hapo, asante sana kwa swali lako zuri ndugu mtangazaji.
Sasa nenda kamwambie mbona rahisi sana.
Shida ni kwamba unajua sisi hapa, nisikilize basi, acha makasiriko.
Just go and tell him kuna siku hizi na makasiriko kweli. Huwezi kusema Bongo Flava huwezi kutangazwa huko na wakaielewa.
Jamani, hamna kunisaidia, wao watakuniua. Aya, nisikilizeni.
Ngoja kwanza.
Tumsikilize,
Aya, ngoja nisikilizeni.
Hapo simeenda kama balozi wa Bongo Flava.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
ngoja tumpe muda ehe, ngoja tumpe time ehe.
Point yangu ni kwamba unajua Tanzania sisi tulitawaliwa na Waingereza.
Ndio. Kwa hiyo
That's why sisi tunaamini kwamba kuongea Kiingereza ndo yani ukijua Kiswahili haujakamilika hadi ujue Kiingereza. Ndo sisi tunaamini hivyo. Kwa hiyo sasa hata miziki yetu pia ili itoboe tunaamini kwamba lazima uimbe Kiingereza. Lakini wakiimba Kiingereza wanetu huko ikija kwetu tunaamini wao wako sahihi sana. Beyonce kashaimba Kiswahili ujue. Nani alishangaa?
Mababu katika
Nani ambaye alishangaa kwamba Beyonce ameimba Kiswahili wanangu hatari? Lakini Diamond akiimba Kiingereza, Rayvanny akiimba Kiingereza, Konde Boy akiimba Kiingereza, tunaanza Kiingereza cha mwenetu wimbo kama kina matatizo hiki.
Sio tu Beyonce, hata Michael Jackson.
Kiingereza cha fulani mbona kipo hivi? Sisi tumeshatawaliwaga na Waingereza. Kwa hiyo akili zetu kila kitu tunawaza kwamba ili uonekane wewe noma, lazima pia kwenye magoma yako uimbe Kiingereza.
ehe.
Ili uonekane wewe hatari sana, lazima uimbe Kiingereza.
All right.
Tulikuwa hapa na Jaiva jana.
Ndio.
Jaiva amesema ameenda South Africa. Kuna mwana wa South Africa alikuwa anajitambulisha kwake, anambia unajua mimi Mtanzania, wale wanangu waliopita wale wabongo wale. Anajua Jaiva sio mbongo kwa sababu ukiangalia magoma ya Jaiva huyu anakuja kama msauzi anakataa.
And you are proud of that. Na unafurahia iko kitu.
Si anapiga hela.
So tumalize kwenye upande mmoja.
Tuache wanetu wapige hela kwanza. Wakishamaliza kupiga hela ndo warudi kwenye bongo zetu, kwa sababu wanaamini 90% ya miziki yao.
Warudi Bongo.
Barua ya wazi kwa Diamond Platnumz, wherever you are my brother. Tumia Bongo Flava yako kuitangaza Tanzania kwa namna yoyote ile.
Atapoteza hela, atapoteza hela.
Sikiliza, mimi sasa sinampa barua yangu ya wazi. Tumia Bongo Flava yako kuitangaza Tanzania kwa namna kama unavyoweza kupromote aina hiyo ya muziki mwingine.
Labda achangiwe pesa, serikali itoe hela.
Achangiwe na nani? Afu atakuja kuumbuka huyu siku moja huyu.
Nisikilize. Serikali itoe pesa kwamba sikia tunatoa milioni 500 hii, Diamond itoa kolabo la Bongo Flava, pure Bongo Flava, tuwekee Wizkid, tuwekee Wiz Khalifa, hela ya promotion hii.
It is possible, inawezekana.
Kutoa pesa yake mfukoni upromote pure Bongo Flava, ndugu yangu, ni kuchoma pesa. Hiyo hela hairudi. Tutasikiliza sisi maskani tu.
Wewe ulisikia wapi?
So kwamba Diamond hawezi kuinvest hiyo kwa unavyoona.
Kwa nini
Haya.
huyu anahisi hawezi kuinvest, ila anaweza. Afu mimi natamani ainvest wao umbuke, kwa sababu inawezekana. Hiki Kiswahili sasa hivi ni lugha ngapi kuzungumzwa kimataifa? Lugha sio ya tatu,
Jamani.
Rwanda pia wameirasimisha kama lugha ya taifa.
Hapo una beti, huko ni kubeti.
sijui tunaelewana eh? Sio kubeti. Inawezekana tena 100%. Tena kwa mtu kama Diamond, bingwa kuikweza kwenye muziki, akiwekeza hiki kitu kinaenda vizuri sana.
Acheni cheke mimi, acheni nicheke.
Wako, malizia pale mwishoni, wako mtiifu.
Mnyamwezi.
Wako mtifu Februari Omari kutokea Planet Bongo East Africa Radio.
Asante. Tumemaliza.
Wekeza kwenye Bongo Flava hapo hapo.
Mbeya Tanzania.
Bana, unajua alikuwa anapiga story na Msafi hapa kuhusiana na Diamond Platnumz pia, tulikuwa tunazungumzia na issue ya Disaster Vina.
Ndio.
Juzi kati wakati tumepiga story yake hapa.
Aha.
Akaniambia wazo lake bana, yeye bado anapigania ile matamanio yake.
Of course, mimi napenda sana mangoma ya bongo.
Yaani matamanio yake ni kuona collab.
Yani kwenye, kwa sababu hapo mbona mimi nilitegemea kwamba wote kwa pamoja kama taifa, baada ya jamaa kusema kwamba anataka achie album ya Bongo Flava.
Ndio.
Nikiona kwamba sasa jamani muda wake sawa kupush kweli Bongo Flava ishike East Africa, kwa sababu kutoa album yenye muziki pure Bongo Flava ni lengo lako, ni unataka ukamate hii East Africa, yani Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, huko unamaliza. Sasa kama anataka kuishika hii East Africa, tuna washikaji zetu wengi ambao sana tunaamini kama pia nao inabidi wa shift, wapate hizo place nao wafanye noma.
All right.
Mtu kama Disaster Vina, nimesema nahitaji collab la Diamond na Disaster Vina, na of course inabidi liwepo.
Ah, unarudia tena hii mara ngapi unaisema?
Narudia tena, collab la Diamond na Disaster Vina liwepo kwa sababu itasaidia kupush pia mziki wa hip hop, lakini pia natamani kuona kuna collab la Diamond Platnumz fulani na Joh Makini hivi, anamtia Lodize mle, inakuwa noma hilo goma moja.
Kwa nini umemwaza Diamond?
Alafu tupate
Kwa nini umemwaza Diamond kwenye kupush muziki wa hip hop?
Kwa sababu amesema anakuja na albamu yake ya Bongo Flava. Kwa anawachukua mle mle watu wa kutokea Tanzania.
It's okay.
kwa sababu Diamond is being a long time by the way hajatoa ngoma yeye na wasanii wa hip hop.
Ah, na unaitamani hiyo.
Kwa sababu Alikiba ashatoa ngoma na Professor J.
Mwana FA, hata Mwana FA kiboko yangu.
Professor J juzi tu ameachia mashine yake.
Kiboko yangu inashika
Kwa sasa hivi natamani sasa is the time. Diamond mara mwisho kufanya collab na msanii wa hip hop kutoka Bongo, I think ilikuwa ni Fresh, remix ya Fresh.
na Farid Kubanda.
Yes.
Na Chidi Benz pia ile kutoka ilivuja ile ngoma. Kwa hadi sasa hivi haijatoka na.
Haikuwa rasmi kiufupi, Kwa mujibu wa Chidi Benz, yeah.
Ehe. Umeona? Kwanza uliona ile shifting cultivation iliyofanyika kwa Chidi Benz.
Cultivation.
Kilimo cha kwa mama kiliama sana.
Uliona ile shifting ilivyotokea pale baada ya imagine ile ngoma lilivuja tu. Lakini angalia Chidi Benz alivyokuja kupapa. Tukaona ai, ile ngoma noma noma. Maneno pia yalikuwa mengi na nonini wanahitaji hilo goma.
Kwa point yako nafikiri
Kwa naamini Officer, it's been a long time hajafanya ngoma na msanii wa hip hop. Achie mashine yake mwenyewe, amweke humo Disaster, mweke Joe, itakuwa noma sana. Lakini narudia pale pale, kaka mkubwa albamu yake ya international ije tu, lakini makopo ya international ukisema eti kwenye Bongo Flava uwape collab sijui maofisa wa mbele, huko ni kupoteza hela.
Sikiliza. Sikiliza Rich, what are we doing hapa? Tunafanya kitu gani? Tunamzungumzia Diamond na muziki wa Bongo Flava.
Tunaongea muziki wa Bongo Flava.
kwa maana masaa matatu yote
Si unaelewana eh?
Hatumwongelei Diamond.
Planet Bongo.
Inawezekana kwa sasa hivi ni muziki wa Bongo Flava, lakini at the moment, yani sasa hivi inaweza hiyo booster hiyo anaweza kuifanya kupitia Bongo Flava kupeleka kwenye muziki ya watu, kwenye nchi za watu.
Tunaongelea muziki wa Bongo Flava. Hasa mwana si ana booster. Lakini sio kuchoma hela. Ye, mchizi mwenyewe, yani umeona officer mwenyewe anajua kabisa kwamba kuweka hela yake kwenye Bongo Flava haipushi gharama zake, anajua kabisa huko ni kuchoma hela.
Anakuambia anachoma hela nani? Alikwambia?
Bana Mondi ana kijiji chake cha kutosha hapo unajua.
Huyu eti aliambiwa.
Mashabiki, angalia streams, angalia numbers ambazo zinatokea.
Bwana we.
Imagine.
Mimi nawaambia
Sio tu wa mashabiki wa nje, Bongo ana support sana.
Hey.
Wana hiyo love.
ndugu yangu, ujue
Piga Bongo Flava moja piwa mtia Alicia Keys hapo.
klabu gani watacheza Bongo Flava hiyo?
Mambo yanaenda. Kwa wapi yani?
Msanii anapotoa ngoma anataka kwanza akipita mtaani ajisikie.
Sasa je,
Akienda klabu kupiga moja moto moja baridi, goma lake lilie.
Inawezekana.
unahisi akiweza, unahisi haiwezekani?
Wewe maamusho umeenda klabu lini?
Sijaenda muda mrefu.
Goma gani la Bongo Flava ulilisikia?
Sijaenda sasa muda mrefu kwa ngoma gani ya Bongo Flava?
Ulivyoenda mara ya mwisho goma gani ulilisikia?
Unazungumzia mahadhi ya Bongo Flava.
Kipindi nimeenda.
Bongo tunagonga mapiano za watu kuliko kawaida.
Kipindi kile nimeenda, unajua
Kwa hiyo maana wasanii wetu
Ngoma zinalia
nilikuwa nasikia
pia inabidi wao
sana.
kipindi
Club,
wanagonga piano
mara ya mwisho,
to be honest, ngoma zinalia
mwanzo mwisho.
sikilizeni, mara ya mwisho kwenda.
sana club kwa sababu kuna sessions tofauti tofauti. Yaani unajua kabisa hii session labda ni ya mapiano, hii session sio ya Niger Flavor, Bongo Flava zipo za kutosha.
Mimi nakumbuka mara ya mwisho kwenda ilikuwa Tunduma, ilikuwa imetoka ngoma ya Kusa. Ya Kusa, sijui kwa ilitwaje ile ngoma ile.
Sasa hiyo mbali sana, mimi juzi kati tu hapa.
Ilikuwa Pasaka hiyo au? Ilikuwa Pasaka?
Kama wiki moja hivi na point.
Sijui ilikuwa mwaka gani bwana, nilienda ilitoka ngoma ya Kusa. Na ilikuwa ni watu wana bang.
Wewe labda umeenda kwenye vipa imara, kwenye vipa imara huko magoma hayo yanalia.
Unafahamu Tunduma kuna clubs. Oya we, Tunduma kuna clubs za maana tena international clubs.
Unaenda kwenye vipa imara, unakuja kutuambia klabu.
Hey, noma sana.
Oya, vitu vinawezekana basi tu. Nyie msimsikize Richie, anapenda kuwakatisha tamaa, but Bongo Flava inaweza kwenda to the world na ikawa international music vizuri tu.
Noma. The time ya off air, in case kama hujui bana, tunajadili muziki wa Bongo Flava hapa.
Trust me or not.